Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hiyo ni check. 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 Check niko VIP na mastaa kibao.
Leo tumemtembelea nyumbani Morogoro msanii maarufu O-TEN. O-TEN, mambo vipi?
Kwa nifurahi.
Tumefurahi. Hongera ise. Tupe freestyle kidogo basi. Watu wakukumbuke.
Na fursa ndo kitu cha kwanza ongo, bila wewe kununua chochote.
Ile. Unatupa freestyle watu wanakukumbuka O-TEN. Nyimbo zake hizi mimi nakumbuka ule wa Mimi na kuna huu mwingine uliimba na Linex kichwa.
Freestyle ndo kitu anachotafuta, sio kuongelea kuhusu mimi na vitu vyote hiyo wache. Si ndio freestyle tu, tupige freestyle tu. Na freestyle inakusaidia nini wewe mtangazaji?
Mashabiki wako wanakukumbuka na kuona O-TEN yule pale, O-TEN aliyekuwa anamsikia miaka labda 10, 15, 20 iliyopita. Huyu hapa.
Huyu 15 20 iliyopita, huyu hapa anafanya nini? Before 25 ulikuwa unajua nini?
Kabla ya 25.
Eh?
Mimi nilikuwa nakufuatilia tu wakati huo nilikuwa mdogo, nilikuwa nakufuatilia kwenye nyimbo zako.
Asante, asante. Sasa kama ukiongea hiyo, maana katika muda tulionao tuongee ipi?
Safari yako ya muziki unapoikumbuka, ulivyoanza ilikuwaje?
Safi. Kuhusu safari, si safari tukawa safari zingine.
Yaani ulivyoanza muziki.
Hivyo hiyo. Ulikoanzia ulianzia wapi? Ulikoanzia ndipo ulipoanzia, unakwenda ndiko unakwenda, si ndio?
Wewe nani alikuhamasisha mpaka ukaingia kwenye muziki?
Alinihamasisha. Mimi nafikiri Mungu tu.
Ni Mungu.
Mungu aliniweka katika, yaani Mungu hakosi kitu. Mungu hakosi kitu.
Na unakumbuka ilikuwa ni Dar es Salaam ama Morogoro?
Mungu baraka zangu alinishusha mbali sana South Africa.
Ilikuwa South Africa. Ilikuwaje labda mpaka uka?
Nikiwa mchanga, baba ananiambia, bwana wewe, wewe sio wa taifa hili. Kwanza huko nasikia kelele nyingi. Kakae taifa lako.
Ndio. Kwa hiyo kumbe ulikuwa South Africa na mzee. Na taifa lako lilikuwa ni lipi sasa, ni Tanzania ama ni lipi?
Tanzania.
Wakati ulikuwa una umri gani?
Muda ule nikiwa mdogo sana, nikiwa miaka 5 6 najiona kabisa.
Kwa hiyo ulianza kuimbia ukiwa kule kule. Ulikuwa unaimba ni kanisani tu ama mtaani ama wapi?
Kule kanisani sana. Kanisani.
Kanisani sana. Ulianzia kanisani.
Kanisani sana. Maana wale ni unajua hawakuwa watu ule muda ule.
Okay. Na baba South alikuwa anafanya kule kazi ama
Yeye alikuwa tu engineer, unajua.
alikuwa engineer? Na kwa nini aliamua kukurudisha sasa huku Tanzania?
Kwa kwenu.
Na ulirudi na nani? Na mama ama ulirudi na nani?
Nirudi na yeye.
Ye mwenyewe.
Na mama kambo akiwa.
Na mama, okay. Wakati huo mama walikuwa wameshatengana ama alikuwa ametangulia mbele zake?
Mama muda ule yupo anaishi maisha yake no.
Kwa kumbe ulizaliwa South ama mlienda ukiwa mdogo kabla hujafikisha miaka 5?
Mimi alinichukua sikujua kwa nini anapeleka kule au analeta hapa, sikujua.
Ndiyo. Na ulipofika Tanzania ulianzaje sasa? Uliendelea kuimba kanisani ama ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye Bongo Fleva?
Kanisa langu milele, si unajua. Hata hao kwetu milele, si unajua.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka unafika kwenye Bongo Fleva sasa?
Sasa unajua tunaishi sisi, unajua tunapata chochote. As you know, man, what's that you?
Ehe. Ikawaje sasa ile miaka 5 mpaka umekuja umekuwa umeingia Bongo Fleva, na wimbo wako wa kwanza unaokumbuka ulioimba ulikuwa ni wimbo gani?
Siku za hukumu za mwisho, ole wao wasiopata maandiko.
Ndio ulikuwa wimbo wa kwanza.
Ngoma fulani ile zamani sana. Na hiyo ilikuwa collab.
Ilikuwa collab na Siku za Hukumu, yani
Siku za hukumu za mwisho.
ulifanya na Chid Benz ama ulifanya na nani?
Ile ilikuwa Walumendago.
Walumendago. Hebu tupe kidogo ehe, Siku za Hukumu za mwisho ilikuwa
Ole wao wasiofuata maandiko, Walumendago. Labda pengine ukitaka kupata sana unapata Inspector Alone, unapata Rutin Kalama, unapata Juma Nature kule, unapata Baga Fresh kule, unapata yani, unapata kina Dazi, achana Dazi mwalimu, Dazi mwenyewe ji.
Ndazi mwenyewe. Na hiyo idea ya ilo wazo la kutunga Siku za Hukumu za Mwisho ilikuwa ni kitu gani uliwaza mpaka ukaamua kutunga wimbo wa aina hiyo?
Siku za hukumu. Siku za hukumu za mwisho sikuwaza mimi. Waliwaza Inspector.
Ah, yeye ndo aliandika.
Aliwaza sana.
Na wakati ule mnaanza muziki, aso za muziki zilikuwaje? Yaani mlikuwa mna fight vipi mpaka kuweza?
Muda ule kibishi sana, huwezi kuongea mziki huu. Huu huo unamtoa mtoto wako pale aende naye akaimbe mziki awe kama fulani. Miaka ile watu walikuwa wanaona sio. Yeah.
Na we kwa upande wa familia sasa, mlivyorudi na baba, wakati ule baba alikuwa hakukatazi kuingia kwenye muziki?
Atakubali vipi engineer?
Na ulifanyaje sasa? Uliweza kufight vipi mpaka ukaamua ukasema sasa mimi nafanya hiki kitu?
Sikuamua. Mungu anachoamua na anafanya chochote.
Na katika nyimbo zako nimeona kama nyimbo 16 hivi, Sifa 10 za Dem, Hebu Nicheki. Labda ni wimbo gani ambao ulikaa ukasema kweli hii ngoma nimefanya?
Sijiongelei kwa sababu Mungu anachoamua anasema yeye.
Na nimeona ulifanya kolabo nyingi, ulifanya kolabo nyingi nyingi. Labda ni kolabo gani ambayo wewe uliikubali zaidi?
Kolabo,
Ambayo uliikubali, yani ulifanya kolabo na msanii mwingine ukasema da.
mimi sijawahi kufanya kolabo nyingi. Sijawahi kufanya kolabo nyingi.
Kuna.
Nikifanya nimefanya. Niwahi kufanya kolabo na ndugu yangu anaitwa Afande Sele. You know what I'm saying? Yeah.
Wimbo ulikuwa unaitwa Tusawa
Tusahau
Yote Yale
yaliyopita
na Tugange.
mapya.
Unakumbuka labda kwa nini mliamua sasa kuja na huo wimbo?
Hatukuamua kuja na huu wimbo, ila dunia iliona, dunia iliona kwamba nyie mna tuioni. Yes.
Nye?
Mbona tuioni? Dunia iliamua hivyo. Mbona tuioni? Sio mtu wala watu.
Ndio mkaa. Ni dunia. Na wakati ule kwenye Bongo Fleva kulikuwa kuna yale, yani kulikuwa kuna ile labda mtu fulani akifanya wimbo na fulani, wengine wanadisi wanafanya nini. Labda kwa upande wenu ilikuwaje?
Dissing si ndo kama tulikuwa na tulinge pabaya, si ndio? Ukisema dissing unamdisi fulani ili uwe fulani ukae fulani, si ndio?
Ndio.
Alafu fulani ukae fulani inakuwaje hiyo? Dissing unamdisi fulani ili iweje? This can I diss you? Even I diss you, I go diss you milele.
Na kuna ngoma uliitoa, ilihit sana, ilifanya vizuri. Inapendwa na madem mimi. Unaikumbuka? Hebu tupe freestyle kidogo.
Mimi
Ilifanya vizuri sana.
nilizaliwa Morogoro, hata siku tu nikifa maiti yangu iende Moro. Naweka wazi adui yangu asinizike, hata mchawi yoyote asinipenda sisogee. Kama vipi, tupeni maiti yangu polini, wale tai naona kwenu mimi
Na ehe.
kena frozen frozen.
Na ulivyofanya mziki wako wa kwanza, ulivyotoka, labda jamii ilipokeaje unapokumbuka, na familia ilikwambiaje wakati ule mzee alikuwa ni engineer na akawa anakataa masuala ya mziki na nini, labda jamii ilipokeaje?
Hata yeye pia sio jamii tu, yeye pia alikuwa anaona kama mwana mbona anazingua huko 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 huko, unajipigaje msamba?
Uwezo upo.
Na show yako ya kwanza kabisa, show yako ya kwanza kabisa baada ya O-TEN, sasa huyu ndio O-TEN, ilikuwa ni wapi kama unakumbuka, na ilikuwaje? Maandalizi yako yalikuwaje?
Maandalizi ya kwangu mimi kujiandaa, mimi Mungu tu anaokoaga vitu vingine, lakini najie, unajua as you God you know easy.
Tulikuwa tumezungumzia kitu ambacho unakipenda, umekisema, na kitu ambacho ukipendi labda katika maisha yako ni nini na hutokisahau.
Rudia.
Umezungumzia kitu ambacho unakipenda, lakini kuna kitu ambacho kimekutokea kwenye muziki huku kipenda na huwezi kukisahau kamwe, huwa unakikumbuka, lakini yaani unakiona hichi kitu kiliniumiza sana katika muziki, labda ni kitu gani?
Hakuna. Hakuna. Kwa sababu gani?
Hakuna.
Kama nipambanaji nifike mahala pahala, kuna watu naona angalau wanalipwa vizuri. Sasa mimi naumia nini? Tayari lengo naliona na bado na pesa.
Na labda ikitokea leo ukakutana na kiongozi yoyote mkubwa wa nchi ama rais, kuna kitu gani unatamani kumwambia?
Maombi ni mengi, ila ombi moja tu, asahau familia hizi za watu walikotoka. Kwa nini watu walikotoka? Kufikia kwenye mahala pahala lazima kuna lumbi lumbi kwa wasisahau kwamba huku watu wametoka kwenye lumbi lumbi mpaka wamefikia pahala hivyo tu.
Na wakati mnafanya mziki nyie mlishawahi kudhulumiwa, labda umefanya kazi mtu asikulipe pesa yako?
Safi sana. Kufikia music tulipo, kudhulumiwa ni kawaida. Kwa sababu gani? Kila mtu akuja kwa malengo yake. Wewe mwenye malengo mazuri utamuona akufanyia mema, mwenye malengo mabaya atakufanyia mabaya. Sasa hiyo siwezi kuingia fulani anafanya mabaya, fulani anafanya mazuri. Watajitambua kwa tabia zao. Safi.
Na sasa hivi kwa kizazi hiki cha sasa hivi cha muziki, ni msanii gani unamkubali na kwa nini?
Kizazi cha sasa nakubali
Nani na nani?
wengi sana. Sasa napata tabu hapo. Kwa sababu gani? Sijui hata nimtenganishe nani, ila waliokulia miongoni nakubali na waliokuwa nje ya miongo na miongo wao nakubali. Kwa sababu gani? Kwa mfano utaniambia mimi nimkubali sana HARMONIZE kuliko Diamond, nitakuwa mnafiki, si ndio?
Kwa nini? Kwa nini?
Nitakuwa mnafiki sana. Nimkubali sana HARMONIZE kuliko Ned. Nani yule nani? Nani yuko naye pale? Nani dogo yule? Nani anaitwa?
Rayvanny,
Kuna dogo mmoja yuko naye anaimba kino.
Mario, Ibra,
Huyu nani ya HARMONIZE? Nani anaimba naye pale? Kuna dogo fulani anaitwa nani yule?
Ibra.
Ibra. Ibra. Kwa mfano hivyo hivyo maana yake hiyo. Nashukuru kwa wewe bwana mwandishi, umenikumbusha watu. Mimi sijui hivyo vyote.
Na umesema utakuwa mnafiki ukisema mkubali HARMONIZE kuliko Diamond. Kwa nini? Yaani ulikuwa unamaanisha kwamba Diamond ni mkali kuliko HARMONIZE ama ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Nikimaanisha iko I can equal, you know what I mean? I can equal rise. Wanafanana fanana.
Na unawaambiaje sasa watu wa Morogoro kuhusiana na muziki na nini? Morogoro ilikuwa nyumba ya vipaji wakati wenu. Labda unawaambia na sasa hivi wasanii kidogo Morogoro kama inakosa vile vipaji kama mlivyokuwa nyewe wakati wenu. Kulikuwa kuna wewe, kulikuwa kuna Afande Sele, kulikuwa kuna Professor J, kulikuwa yani ilikuwa ni nyumba fulani ya vipaji. Na unaifananishaje Morogoro ya zamani?
Morogoro ilikuwa, Morogoro bado ni nyumba ya vipaji. Ukisema Morogoro ilikuwa, utakuwa mnafiki tena mna watu wa Morogoro tena watanuna sasa ukisikia eti Morogoro ilikuwa.
Kwani mpaka sasa hivi vipo?
Morogoro ndio inazalisha vipaji. I swear to God. Yes, yes, sure.
Na kwa upande wako
Leo mpaka kesho.
na kwa upande wako labda una mpango wa kurudi tena jukwaani kuimba?
Mi? Sasa Mfano, aliyenituma mimi kuimba jukwani nani?
Hakuna. Ni wewe mwenyewe.
Kwa nini siimbe jukwani?
Na kwa nini umekuwa sasa kimya kwa muda mrefu? Mashabiki wanatamani kukuona ile sauti ya O-TEN wakati ule, O-TEN akiperform akinini. Kwa nini umekuwa kimya muda mrefu?
Swali zuri sana, nimekubali. Alafu nakupenda.
Asante.
Kwa nini siwe mimi yule niimbege tu? Sasa sikiza, hii hapa moja. Waambie wanao waje. Booking kitabu si unacho? Kazi kazi hiyo. Easy.
O-TEN yupo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.